Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Okay, wewe ni mmoja kati ya watu ambao walionyesha kufurahishwa sana na mchapio wa Msami kupitia Instagram na ukapost mpaka clip yake ile pale. Nini kilikuchekesha?
So unajua mtu akiwa na stress ile anachanganyikiwa kuongea. Inawezekana Dogo Janja kumuoa ni jambo ambalo yeye hakulitegemea. Hadi kwenye kuongea nilikuta nakosea, atetemeka hadi kutaja jina la Irene. Sasa nikaona kama emotion yani amekuwa deep sana and
Okay, unahisi msanii kujua Kiingereza au kuongea Kiingereza kunamuongezea CV yoyote?
inaweza kumuongezea sababu msanii anakutana na nchi tofauti, anaenda sehemu tofauti, hawezi kutumia Kiswahili sehemu zote as long as awe na mkalimani wake. Yeah, inasaidia pia.
Juzi kati pia tuliona ulipost kupitia ukurasa wako wa Instagram, ulimposti Diamond Platnumz Simba na kuandika ujumbe fulani hivi ambao unaonyesha kumkubali na vitu kama hivyo. Vipi, kuna uwezekano tukamwona Amber Lulu WCB?
I wish hata kesho. That's why mwenyewe akaja ka comment pale chini. Yeah.
Mna mipango gani labda ya kazi na vitu kama hivyo?
Mimi nimtegemea sana yeye sababu yeye ni bro wangu ambaye ameanza, so mipango ya kazi iko mingi, japokuwa yeye ana vitu vyake, so ni mtu mkubwa, so kumpata nakuwa ni ngumu, but I wish one day tunakuja kufanya kazi pamoja. Na mimi I wish niwe mwanamke wa kwanza, msanii wa kwanza ambaye nitasainiwa WCB wa kike baada ya kwenda, so I wish hicho kitu na nitafight, maybe one day ataweza kanifikiria.
Okay. Kuna utaratibu wote ambao tayari ushafuata, ushafanya procedures zote kuhusiana na wewe kuwa WCB?
No, hapana, sijajaribu, japokuwa naongea na Rayvanny, naongea na nani, so najua one day itakuwa hivyo.
Okay. Tutegemee pia collab yote kutoka kwako na msanii yote wa WCB?
Sana natamani hata sasa hivi usiku kinikurupusha usingizini naingia sauti nzuri kabisa kwa maana WCB unaongea kitu kingine. Yeah, kwa hiyo natamani sana.
Nani pale WCB ambaye anakuvutia kufanya naye kazi zaidi?
Mbeya boy Rayvanny. Yeah.
Kwa nini umemchagua Rayvanny? Kwa sababu unatoka naye mkoa mmoja au
Tunatakiwa tuwakilishe mkoa wetu, tusimame kama sisi wana Mbeya. Kwa hiyo
wasanii ambao wanatoka Mbeya wamekusaidia kwa namna yote kwenye game yako? Rayvanny, mtu kama hizo business, Quick Rocka.
hakuna alionisaidia, mimi mwenyewe na nguvu zangu, sababu hata wao hakuna aliyowasaidia, wenyewe tu walifight kufika hapo walipo.
Okay, lakini ni mabro, mnaheshimiana na vitu kama hivyo.
Lazima iwe hivyo sababu sisi ni tunawakilisha Mbeya, All Stars Mbeya, unajua. Yeah.
Umeingia kwenye game ya Bongo Flava, unafanya bado video kama video vixen?
No, siwezi kufanya tena video vixen. Sababu mimi ni mwanamuziki, kwa mimi nitakiwa mimi ni boss, kwa hiyo natakiwa niwalipe ma video queen, siwezi tena kuingia kwenye video.
Ikija deal kama hiyo ya pesa nyingi, hutaweza kufanya?
Ni pesa hiyo ushaongelea. Kwa lazima nifanye ikiwa ya pesa nyingi. Ili mtu anaweza ka afford, tunafanya sababu ni kazi. Lakini uweze kabisa kunitoa kwa sehemu yangu kunipeleka sehemu nyingine. Muziki unaniingizia hela nyingi sana mpaka unitoe kwenye muziki uniingize kwenye video vixen. Lazima ufanye kazi.
Kaila mtoto wa Sheta ameonekana kuimba lines to lines nyimbo yako ya Jini Kisirani. Wewe hii ulipokea vipi na unaizungumziaje?
Mimi nimeipokea vizuri na nilipenda sana sababu mtoto mdogo kama yule, hata mtaani kwetu mimi nikipita watoto wadogo, Jini Kisirani kisi, kwa naona kumbe kazi yangu hadi watoto wadogo, watoto wa shule wanaipata. Kwa hiyo nafurahi kuona kazi yangu inaweza kufika mbali hadi watoto wadogo, wazee wakakubali kazi yangu. Ni blessing.
Thanks for your time.
You too, cheers.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.